Rafiki naye alinipenda mbele kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Aokaza moyo wangu uache ugeuze, ninakaa ndani yake, yeye kwangu milele. Sina kitu mimi tena, nikiwa navyo tele, pia vyote ni amana, ndimi wa nikitazama mbinguni hupata nguvu tele. Sasa natumika chini kisha juu milele. O ni nani wa kunitenga na mpenzi wa mbele? Kwake nimetia nanga, ndimi wake milele. Kwake nimetia nanga, ndimi wake milele. Sasa natumika chini kisha juu milele. Pia vyote ni amana, ndimi wake milele. Ndimi wake milele. Baba, tusikizishe nga kamkate kadogo katutoshe kama wazo la kwenda kupumzika nalo usiku wa leo, katika jina la Yesu, amina. Amina.
Amina.
Wazo la kwanza la kwenda kulala nalo usiku wa leo, wazo la kwanza. Moja, Kristo, Yesu Kristo ndiye jemedari wa kweli wa majeshi yetu, na ana kawaida ya kutangulia mbele yetu ili apigane vita vyetu. Enyi watu, mtumainieni yeye.
Amina.
Narudia, Kristo Yesu Ndiye jemedari wa kweli wa majeshi yetu. Ana kawaida ya kutangulia mbele yetu ili apigane vita vyetu. Enyi watu wa Kibada, mtumainieni yeye. Yoshua akiketi peke yake kama kiongozi wa taifa la Israeli, anaikabili Yeriko, ni kama yuko faraga, anasemezana na Mungu juu ya vita anavyoviona mbele yake. Ni kweli wamevuka Yordani, ni sawa. Ni kweli Wegilgali Mungu amesema ameviringisha aibu, ni sawa. Ni kweli ya kwamba watu wamefanya maagano upya, wametahiriwa, ni sawa. Ni kweli ya kwamba watu wamefika hatua wamekumbuka ya kwamba ukombozi wao ni kwa damu, ni sawa. Ni kweli ya kwamba mana imekoma, maana watu wanaanza kula matunda ya nchi ya Kanaani, ni sawa. Lakini kinachompa tabu Yoshua, mbele yake kuna vita. Ni vizuri nikawajulisha wacha Mungu wenzangu, pamoja na kama Bwana alikuwa amewapa ahadi ya kuingia Kanaani, lakini cha ajabu Kanaani sio kama palikuwa tupu. Kanaani palikuwa na watu. Tena sio watu tu, watu ambao wametengeneza ngome. Tena sio watu wa kawaida, watu wenye nguvu, wenye uwezo. Kwa hiyo kimsingi Bwana alikuwa amewapatia Kanaani kama nchi ya ahadi, kama nchi ya ushindi, kama nchi yenye kujaa maziwa na asali. Lakini changamoto inayotokea ni kwamba ni nchi ya ahadi, ni kweli, ni nchi yenye maziwa na asali, ni kweli, ni nchi ambayo imeahidiwa, watu wanakula vitu vizuri, ni kweli, lakini changamoto ni kwamba kuna vita. Na sijui kwa nini, naomba niwaambie wacha Mungu wenzangu jioni ya leo, mambo mazuri yote ambayo mwanadamu anapaswa kuyapata hatayapata mpaka amepita, ameshinda kwenye vita. Yaani sijui kwa nini mazuri yote yana vita. Sasa unapotaka kufanya mambo mazuri ndio vita vinavyoibuka. Mazuri yote, mambo ya maana yote yana vita. Naomba niwaambie ndugu zangu, hata mbinguni hatutaingia mpaka tumeshinda vita. Yaani yote yana vita. Mazuri yote, name them one by one, yote yana vita. Wacha Mungu wenzangu, kuna mambo ambayo Mungu anaweza akayafungua. Ni kweli, anaweza akakuwekea mahali, ni kweli, na unapoona kabisa yes, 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 ya nimepanda cheo, ndio ninaitwa sasa fulani bin fulani. Lakini cha ajabu, the very moment unaitwa fulani bin fulani, ndipo the very moment vita inapoanza. Ukiwa mtu ambaye ni hopeless, jobless, mbona hata una vita? Lakini the very moment unapokuwa na mafanikio, wengine utanikubalia kwamba pale tulipofungua biashara tu nde la ni mtaji la maana, hapo ndio vita inapoanza. Lakini cha ajabu ni kwamba hapo hapo kwenye vita, hapo hapo kwenye vita, cha ajabu ni hichi, hapo hapo ndipo penye mafanikio. Kwa hiyo kumbe hoja sio kumwambia Bwana aondoe vita, hoja ni kumwambia Bwana nimeingia Kanaani sawa, lakini hoja ni hii, wewe na uwe jemedari, tangulia mbele yangu. Yoshua anamkuta mwanamume amefuta upanga na anaelewa ya kwamba kinachofuata sasa hivi ni vita. Ninampenda Yoshua. Yoshua ukisoma historia yake vizuri anaonekana ni mtu jasiri, mtu ambaye haogopi kitu. Kwa hiyo anaenda anamkabili, anamwambia sikia nikwambie, hebu tueleze vizuri, maana ni kama hamfahamu, sura ni ngeni, sio Mwisraeli. Anamwambia nijulishe kidogo, wewe, swali ni dogo tu, sihitaji kujua unaitwa nani, unatokea wapi, that's not my business. Jambo moja ni moja tu, kwamba uko upande wetu au uko upande wa adui. Kudadeki. Swali limenyoka hivi, toa majibu. Yaani ni kama Yoshua anamwambia hivi, ili nijue ya kwamba ninapambana au tunaungana katika kupambana. Hiyo ndio intention. Ili kama unasema we ni adui, mimi nianze kufight na wewe saa hizi hapa. Na Yoshua, huu sio uzoefu wake wa kwanza katika vita. Alikuwa na vita hapo nyuma.
Kwa ni kama yuko ready for the war. Yani yuko tayari kabisa kwamba hapa kama ni vita tunapambana naye. Lakini nampenda Yesu anajibu, anamwambia sikia dogo, mimi ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Ni kama yule amiri jeshi anamwambia sikia nikwambie dogo, nimekuja nikuhakikishie ya kwamba nitakwenda mbele yako. Nimekuja nikuhakikishie ya kwamba unaweza ukanitumainia, unaweza ukaniwekea bega, unaweza ukadepend on me. Yes, unaweza ukalilai kwangu. Kwa sababu sio mtu wa kawaida, ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Nimekuja sasa, nimeshuka Yoshua kukuthibitishia kwamba Yeriko na maeneo yote mtayateka, maana tayari kamanda wa kikosi yupo katikati yenu. Naomba niwakumbushe wacha Mungu wenzangu, barabara ya maisha yetu imejaa vita vingi katikati ya maisha. Na nimekuja kugundua kwenye haya maisha, hakuna siku unaweza ukasema umeweka po kwenye maisha kwamba saizi naona ni hali ni shwari. Saa tu unayosema ni shwari, vita ndio vinaibuka. Vio vya kimwili, iwe vya kiroho. Na wengine hawajui, wanapambana na adui, wao wanapambana na wanadamu wenzao, wasijue wako kwenye vita. Shetani anaweza kaingia kwenye wanandoa, akaingia kwa wanandoa hivi. Akishaingia kwenye wanandoa, unajua akishaingia kwenye nyumba, kwa mfano shetani akaingia kwenye nyumba, cha kwanza anachofanya ni kama anajaa sebleni hivi. Kwa hiyo mama anasema sikai sebleni, baba anasema sikai sebleni, anajaa hivi. Akiona wameenda jikoni, anaenda kujaa jikoni. Kwa hiyo vita inakuwa ni kwamba anamuona huyu ndio shida, anamuona mume wake ndio shida. Shetani wewe, mbwa wewe. Shetani anasema ndio, anakuja anamwambia na huyu, oya, limnyama, mwambie kama amekuita mbwa, mwambie wewe tembo. Tembo wewe. Anasema kama amekuita tembo, mwambie nyau wewe. Nyau, nyau. Hawajui kama wanapambana wao kwa wao, halafu hawajui ya kwamba ni shetani anawafanya wapambane wao kwa wao. Tuna vita. Lakini cha ajabu ninachokizungumza ni hichi. Wengi wanataka vita wapigane wenyewe. Nampenda Yesu ambaye, sikia nikwambie, hii itakusaidia. Hakuna mahali kokote ambapo Yoshua anapiga magoti kuomba ushindi juu ya vita mbele yake. Ila ni Mungu mwenyewe katika hekima yake anaamua kumwambia Yoshua, usiwe na wasiwasi, amiri jeshi wa jeshi la Bwana amekuja ili akusaidie. Jamani, Bwana asifiwe. Pastor, point yako ni nini jioni leo? Na kutia moyo katika jina la Yesu. Muamini Yesu. Muamini Yesu. Katika vita yako, muamini Yesu. Usiende vitani peke yako. Mwambie Yesu, tangulia mbele yangu. Ngoja niwaambie, ana kawaida ya kushinda. Yeye hajawahi kushindwa, hana historia ya kushindwa, hatashindwa na milele zote hajawahi kushindwa. Ila anatamani mwanadamu ambaye atafika hatua atasema ya kwamba Bwana, vita ni vyako, pambana wewe, mimi nitabaki kuchekelea ushindi kwa utukufu wa jina la Bwana. Na ngoja niwaambie ndugu zangu, sio tu kwamba Yesu Kristo atatusaidia kushinda katika vita vya dunia ni hapa. Hata tutakapoingia mbinguni utagundua kwamba aliyetusaidia kushinda ni Yesu Kristo. Na ndio maana tutakapofika mbinguni tukivalishwa taji kwamba tumeshinda, wanasema mnaona hao ni wakina nani? Hawa ndio wanaotoka katika dhiki kuu ile. Hawa ndio wale washindi waliomshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tunapita zetu pale na nini, tunaingia kwa sababu mimi nitakuwepo. Tunaingia pale, umeona bwana, tunapewa taji zetu. Sasa mimi nikipewa taji yangu, wakina nani nao wamepewa mataji yao, wakina wazee wa kanisa nini, washiriki wa kibada pale, mmekula taji zenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi tumeingia pale, maandiko yanasema tukitafakari vizuri namna vita vilivyokuwa vikali duniani. Leo mara umeweza hichi, umeshindwa. Leo umeanguka hapa tena umeweza, umeenda kuomba msamaha tena, Yesu nisaidie, nimeanguka tena. Tukitafakari, maandiko yanasema wote tutachukua taji zetu, tutazivua, tutaziweka miguuni pa Yesu, alafu tutasema anastahili mwanakondoo.
Namuomba Bwana katika makambi haya atupe tangazo, atuthibitishie ya kwamba yeye atatangulia mbele yetu. Lakini na sisi watu wa Kibada tukimuona Yesu, tukimuona ametangulia mbele yetu, tukimuona amejitokeza katikati ya maisha yetu, akidai tumwachie vita vyetu, akidai tumwachie atuongoze, akidai apambane badala yetu, ninawatia moyo usiku wa leo, ninawatia moyo usiku wa leo ya kwamba mwachieni Bwana atangulie mbele yetu. Ninawatia moyo, mtumainieni, anaweza. I wish niingie katika mioyo yenu. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale, atawale, mwachie Yesu atawale na vita vyako maishani mwako tu, mwachie Yesu atawale, atawale, mwachie Yesu atawale watoto wako maishani mwako tu, mwachie Yesu atawale, atawale, mwambie Yesu. Ni kweli tunaishi katika wakati ambapo watoto wameingia kwenye changamoto ya malezi. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, hatuwezi kwenda nao shuleni ili tuwasaidie wanachokisoma. Hatuwezi kwenda nao mabwenini ili tuangalie wasio mashoga. Hatuwezi kuwapanda kwenye daladala zao ili tuangalie wanazungumza nini. Hatuwezi kuwalinda peke yetu. Hatuwezi kubaki na wasichana wa kazi tukaacha kwenda kwenye kazi. Nataka nikwambie, katika ulimwengu ulioharibika, malezi yaliyoharibika, watoto wanaoharibika, sisi wa kwetu katika vita vya adui dhidi ya watoto wetu, na watia moyo tumwamini Yesu, tumkabidhi watoto wetu. Katika ulimwengu uliochafuka wa ndoa, ambapo michepuko ni kama kugusa, hatuwezi kwenda na ume zetu kazini, hatuwezi kuwafuatilia kwenye safari, hatuwezi kupekua kila message na kila kitu kinachoingia kwenye simu zao, hatuwezi kuwafuata na kwenda kila wanapokwenda. Na watia moyo katika ulimwengu uliochanganyikiwa, sisi tunaweza tukamkabidhi Bwana, yeye mwenyewe aweza kuwasaidia. Nataka niwatie moyo, tuziweke ndoa zetu mikononi mwake, anaweza kutusaidia. Vita vyako mwachie Yesu. Sasa ni vizuri nikawakumbusha wacha Mungu wenzangu, kuna watu wanadai wamemwachia Yesu ila ni mdomoni. Tunaenda kwenye magoti kabisa, baba, baba, uchumi huu baba nimekuachia, mzigo huu nimekuachia. Akiamka, ya ngoja niende nao hapa mbele kidogo, yaani mambo ya mahela. Sasa uliacha nini kwenye magoti na umeondoka na nini? Wengi hatuna imani na Mungu. Tunadai tumemwachia lakini tunabeba wenyewe. Pressure zimetukaba. Maana tumebeba wenyewe. Wengine watoto tumebeba, unataka jamani, lakini Yesu nakuachia watoto. Sasa hiyo inatoka wapi? Kama umeamua kumwacha Yesu, mwachie. Na sasa nasema hivi, mwachie. Anaaminika. Hakuna kama yeye. Nampenda Daudi, anawakazia, anasema nyie ni watu mwaminini. Ni kama Daudi anawaambia mimi nimeshamuonaga na mjuaga, mwaminini. Wachungaji wenzangu, kazi ya Mungu hii ni ya Mungu. Tumwaminini. Tumwamini. Atafanya.
Afu ile nimesema tu atafanya, Roho wa Mungu akanikumbusha fungu. Sasa mimi nifanyeje? Kwa mfano ungekuwa wewe umekumbushwa fungu na Roho Mtakatifu, ungelifanyaje? Na ndio hili nasoma Wathesalonike wa kwanza 5:24, anasema yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Fungu limeisha hivyo, atafanya.
Amen.
Nasema atafanya.
Amina.
Vita vya Yeriko atafanya.
Amen.
Vita vya ndoa yako atafanya.
Hallelujah.
Atafanya, mwachie. Wazo la pili. Wazo la pili. Hatua ya kwanza ya ushindi. Hii ichukue, itakusaidia hii. Hatua ya kwanza ya ushindi ni kunyenyekea na kutii mamlaka ya kimbingu. Narudia tena. Hatua ya kwanza ya ushindi ni kunyenyekea na kutii mamlaka ya kimbingu. Pastor, sijakuelewa. Kujishusha ni daraja la wacha Mungu kuinuliwa. Na ndio maana kuna fungu anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wake aliye namna gani? Hodari. Naye atafanyaje? Atawakweza kwa wakati wake anaotaka, kwa wakati wake. Pastor, sijakuelewa. Ukiona unyenyekevu unatoweka maishani mwako, jua anguko lako haliko mbali. Nampenda Yoshua. Yoshua anapoambiwa tu nili amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Nampenda Yoshua. Anasema kama huyu ni amiri jeshi na mimi inaonekana ndio kiongozi wa taifa la Israeli. Kama aliyekuja ni amiri jeshi, mimi nitakuwa nani? Mgambo tu. Baba, magoti chini. Niambie mimi mtumishi wako nifanyeje? Maana yake ni kwamba hapa mambo yameshageuka. Aliye mbele ukishasikia nyuma geuka, yuko nyuma huyo. Yoshua anasema najua position yangu. Kama we ni amiri jeshi, mimi ni mtumishi. Nipe maelekezo. Niko chini. Siwezi kusimama nikasema ya, of course we kama ni amiri jeshi, mimi ndio Joshua mwenyewe mwana wa Nuni, kabla of course Musa alipokufa pale ndio aliniachia majukumu yote. Kwa hiyo sasa hivi Israeli yote yani kibingwa iko mikono. Wewe. Hako kamchezo hako kakiburi hako hakawezi kuleta ushindi katika vita tulionayo. Kiburi ndio kimemshusha Lucifer, malaika kerubi afunikaye. Alipofika tu mahali akasema yes, that is me. Yani wanasema utakapoona tu saa umejibona, yani saa umejijua, umejipata, umepatikana. Utakapokuwa umejijua tu ndio unaanguka hapo. Nampenda Yoshua anasema ndio najua mbele kuna vita, lakini kama aliyekuja ni jemedari, kama ninakwenda kwa kumtumaini, kama Yesu anataka kuonekana katika maisha yangu, lazima mimi nishuke chini ili Yesu apande juu. Halafu Yesu naye anatoa formula rahisi. Anasema sasa ikisha kuwa kama mimi nipo na wewe upo, wewe fanya kitu kimoja. Niinue mimi, jamani Bwana Yesu asifiwe. Halafu mimi nitakuinua wewe. Mwinue Yesu, mwinue Yesu, mwinue juu, mwinue juu, mwinue Yesu, mwinue Yesu, mwinue juu, ulimwengu umwone. Alisema nikiinuliwa nitawavuta kwangu. Alisema nikiinuliwa nitawavuta kwangu. Yeye alisema nikiinuliwa nitawavuta kwangu. Mwinueni, mwinue, mwinue juu. Pastor, sijakuelewa.
Usiku wa leo muombe Mungu ashushe kujiinua kokote ili daima akufanye kuwa mshindi katikati ya vita vyako. Mungu anapenda watu wanyenyekevu. Mungu anapenda watu wanaowatanguliza wengine. Mungu na sio kama anapenda unyenyekevu wa usanii. Anasema nawataka jifunzeni kwangu maana mimi ni mnyenyekevu. Sio tu mnyenyekevu, mnyenyekevu wa moyo. Na unajua kwa nini vizuri hivi tujifunze unyenyekevu? Ni kwa sababu, naomba niwaambie ndugu zangu, hatutaingia mbinguni mpaka tabia zetu zimefanana na Yesu. No way. Huku kumwamini, hatuwezi kumwamini tusiyemjua na hatuwezi kumwamini ambaye hatutaki kufanana naye. Yesu anataka unyenyekevu wa moyo ambao wanasema basi na wengine wapate. Basi mimi nishuke, wengine wainuke. Basi mimi niwe chini, Yesu awe juu. Kama hilo jambo ni la kimungu, basi Bwana, kama linamuinua Yesu, niko tayari. Mungu atusaidie kuwa unyenyekevu. Unyenyekevu ni daraja la ushindi. Nampenda Yoshua anasema, kama wewe ni amiri jeshi, mimi haki yangu ni mbili tu, kama sio tatu. Moja, kwanza ni kupiga magoti. Maana hatuwezi kusimama wawili. Yaani amiri jeshi wewe usimame na mimi nisimame, atakuwa hajulikani nani amiri jeshi. Kwa mimi nachuchumaa, napiga magoti. Halafu kama wewe ni amiri jeshi, haki yangu kiposition ni moja tu, mimi ni mtumishi. Na kama mimi ni mtumishi, mtumishi kazi yake ni moja tu, kusikiliza maelekezo. Wacha Mungu wengi saizi hapa tuna maelekezo mno, kana kwamba sisi ndo tumemuumba Yesu. Yaani haishuki chini, haitoki juu kuja chini. Saizi eti inatoka chini kuja juu. Njooni kwenye makambi hivi na hivi na hivi. Kwani tukija hivyo hivyo inakuwaje? Yesu anampenda, anasema kama ni amiri jeshi na vita viko mbele, mimi siwezi kusimama, magoti. Mbili, kama yeye ni amiri jeshi, mimi ni mtumishi. Na kama mimi ni mtumishi, maelekezo kupewa ndio haki yangu. Yoshua anasema sasa Bwana wangu aniambia nini mimi? Wazo la tatu, jifunze kuheshimu uwepo wa Mungu. Ujumbe anaopewa Yoshua anaambiwa, yani maelekezo, badala ya huyu naye, yani bwana, hapo ndio unashangaga formula za mbinguni. Ukiziangalia unaweza ukasema bwana, mambo ya imani ndio yana changamoto zake hapo. Imagine ni issue ya vita. Kwa hiyo maana yake kama jamaa amejitambulisha ni amiri jeshi, obviously what we expect ni kwamba atakachokisema. Kwa hiyo bwana, mtachukua marungu of course ya mji wa Yeriko, strategic plan ya kuweza kuteka Yeriko, nataka vikosi vya watu. Yaani at least hayo ndio maongezi ambayo yanaendana na mpango na mkakati uliopo mbele. Hiyo inaeleweka. Lakini cha ajabu maelekezo, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Ha? Samahani kidogo, amiri jeshi, inahusika nini na swala la vita? Inahusika nini na swala la ushindi? Nikajifunza kanuni moja. Mungu anapotaka kumpatia mtu siri za ushindi, anataka kwanza, namba moja, atambue uwepo wa huyo anayeenda mbele yake, lakini anataka huyu mtu awe na heshima mbele zake, lakini pia anataka huyu mtu aache baadhi ya tabia ili Bwana aweze kumuongoza. Narudia. Anataka Mungu huyu mtu atambue uwepo wake, lakini Mungu anataka huyu mtu awe na heshima ya kuheshimu mahali ambapo yeye yupo. Lakini namba tatu, anataka awe kwenye kuvua aina za tabia ambazo ni personal, ili ampe mbinu za ushindi mbele yake.
Namfahamu ndugu yake, rafiki yake, kiongozi mtangulizi wake Musa. Wakati Mungu anapokutana naye ili ampe maelekezo ya kwenda kuwatoa Waisraeli Misri, hoja anayomwambia Musa, Musa, siongeagi na watu hivyo hivyo. Nataka uelewe ya kwamba mimi ni extraordinary, wewe ni nothing. Unapokuja kwangu lazima uwe na recognition ya kwamba mimi ni nani. Hatufanyi vitu tu kana kwamba tunafanya kwa mwanadamu. No, I am God. Lakini tambua mahali hapa ni patakatifu, sio kwa sababu ni pazuri, ila kwa sababu nipo. Na washukuru sana watu wa Kibada. Kuna namna mnamuonyesha Mungu ya kwamba mahali hapa ni patakatifu, na Mungu awabariki katika hilo. Lakini hoja anayomwambia ni hii: vua viatu. Yoshua, kuna baadhi ya tabia usipoziacha ni ngumu sana mimi kukuongoza kwenye ushindi. Maana hutakaa usikie sauti yangu kwa sababu ya tabia zako. Kwa kuna tabia acha, weka pembeni, ili nikisema uelewe. Na unajua mkakati wa huko mbele tutaanza kuangalia kesho, mkakati wa namna ya kushinda. Kama Yoshua asingeacha baadhi ya vitu. Unajua Yoshua ni jemedari, ni mtu ambaye ana uwezo. Kwa Mungu hapa alikuwa anaonyesha, sitaki hii tabia yako ya kujisema unaweza sijui nini, nataka uweke pembeni, ili nikiwa nakupa strategies one by one it is very clear to you kwamba this is God. Naomba nishauri kitu. Kuna nyakati hatutamuona Mungu, hatutamuelewa Mungu, na hatutamwamini Mungu anapotuelekeza namna ya kumwamini mpaka tumetengeneza nyakati fulani za faragha ili atuambie vitabia fulani tuviache, ili atupe kanuni za kuushindi, na mwisho ndipo tutakaposema nitakwenda nikimtumaini. Namfahamu Yakobo pale Penieli, ametoka kwa mjomba wake Labani na sasa yuko mahali peke yake. Ameshakuwa na zengwe la wake wawili na watoto wa kutosha na mali za kutosha, ila mbele yake kuna vita kati yake na Esau. Ili aambiwe namna ya kushinda anapokabiliana na Esau ambaye alimdhulumu na Esau alimwapia kifo. Na mfahamu Yakobo anasema, ngoja nikae peke yangu hapa Penueli nipate muda wa faragha. Katika faragha ile ambayo Mungu anakutana naye pale Penueli, mieleka inapigwanwa. Na Yakobo alishastuka kwamba hapana, huyu ni Bwana, nimekaa peke yangu. Huyu sio shemeji wala sio mtoto wangu wa kwanza Yuda. Hapa niko na Mungu hapa. Huyu ni wa tofauti, maana niko faragha, niko chimbo. Huyu ni Mungu, akafight. Lakini Mungu kanuni yake ni ile ile. Kwani samani kijana unaitwa nani? Kana kwamba hamjui hivi. Unajua ni sawa na Yesu, Mungu anavyomuuliza Adam uko wapi? Kana kwamba hamuoni hivi. Kwa anamuuliza Yakobo, kwani samani kijana unaitwa nani? Jina lako nani? Anasema mimi ni Yakobo. Kumbe wewe bwana ndio Yakobo. Maana baba yako alipokuuliza aliyekuzaa unaitwa nani, ulisema Esau. Kumbe sasa hivi akili zimekurudia wewe Yakobo eti. Yakobo manake ni mtu wa hila, mchukua baraka za watu kwa nyuma. Yakobo anakiri tabia yake sasa. Anamwambia hapa faragha naweza kukuambia ukweli, mimi ni mtu wa hila. Mimi ni mchukua baraka za watu kwa nyuma. Mimi sio Esau, mimi ni Yakobo. Na Bwana anamwambia kwa kuwa tulikuwa faragha wawili. Ndio tulikuwa faragha wawili. Sasa kwanza namba moja, utaitwa tena Yakobo. Nimekubadilishia na kupa mianzo mipya.
Utaitwa Israeli. Jamani, anakomaa basi nibariki, anaambiwa ya. Kwa kuwa ni Israeli, wewe ni mshindi, umepigana na Mungu na wewe umeshinda. Kwa hiyo wewe ni mshindi. Ni kama anamwambia enenda kwa amani, vita vyako nitavipigana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu bado Yakobo naye faraga amehakikishiwa ushindi na baraka, bado anampigia Esau, anamwekea mara mifugo mara nini. Jamaa anamwambia vipi mzee, mbona watanguliza zawadi za kutosha hivyo? Sasa bwana ni mwana sasa, dogo, sina shida na wewe. Usiku lilishaisha, Bwana aliliyeyusha, ametangulia. Huyo kamanda akipewaga vita ana kawaida ya kutangulia, na akishatangulia ushindi ni hakika. Faraga. Kuna watu wengi mno hatushindi vita vingi maana tuko hai hai mno, mapambano sana. Yaani mpera mpera, wewe bwana toka hapa niingia hapa. Shika. Bro, hatuendi hivyo. Take a moment. Tafuta mahali utulie. Sikiliza. Namfahamu huyu nani? Huyu ndugu yetu hapa. Huyu ndugu yetu ambaye saizi yuko huko mbinguni. Anaitwa nani huyu? Naam. Na uwezi amini nakumbuka kabisa, ila nataka niwaangalie na nyie vipi. Inaanziwa na E, N A. Nani huyo? Huyo ndugu yetu hapo. Naam. Au hamna fahamu ya memba waliotangulia? Elia alipokimbizwa na Yezebeli ataka kumuua, Elia akajificha pangoni. Kwa hiyo Gehazi kamwacha huko, yuko pangoni peke yake. Sasa Elia, Mungu anakuja kama kawaida yake. Elia, unafanya nini? Yaani kama Mungu hana taarifa. Vipi? Kwani unafanyaje huko pangoni? Eh? Unafanya nini? Ah, mimi bora nife tu. Ufeje? Unajua Mungu anatupenda sana wacha Mungu wenzangu. Tutafuteni faraga za kutulia naye. Unajua Elia akaambiwa sasa advertise tu ya kwanza. Sasa hebu malaika mpelekeni chakula huyu kwanza ndio tuzungumze naye vizuri. Faraga. Faraga menyu kutoka mbinguni. Gonga, analala. Na unagundua kwamba Elia sio kama anataka kufa, ni kukata tamaa tu kibinadamu. Kwa sababu wewe kama unataka kufa unakula nini? Acha njaa ikuue. Alafu cha pili Mungu anachompa chakula anamwambia sasa dogo huu mle kula vizuri tu kwa sababu una mwendo mrefu sana hapo mbele hakuna menu. Lakini anampa taski za kufanya. Sasa ukitoka hapa kampake mafuta Elisha atakuwa na nini? Nenda kamchukua mfalme fulani umpake mafuta. Yaani Mungu anatoaga mission mpaka wakati mwingine mtu amekaa peke yake. Elia amekata tamaa lakini yuko peke yake. Hajajichanganya huko. Amekaa pangoni ametulia. Mungu ndo anampa mission. Namfahamu dada yetu huyu nani? Dada yetu huyu Samueli wa kwanza hapa, dada yetu huyu anaitwa nani? Herufi inaachiwa na H, eh? Hana, dada yetu huyu. Akaona mbona kama jam sana, watu wengi nini mafuriko, lakini ana shida. Penina amekuwa na vita, anamnyosha. Kipenzi cha Elkana. Mbona watoto hamna besti? Vita vikawa vikali. Maneno ya watu. Anambia uzuri huo vipi? Mbona kama uzalishi chochote? Dada akaona vita vimekuwa vikali. Anaenda kule Yerusalemu kwenye hekalu, lakini anapofika anashangaa watu wako busy nani, akasema bwana mimi pamoja na kwamba kuna watu wengi, lakini nitakuwa na kafaraga kangu peke yangu. Nimimine moyo wangu kwa Bwana. Na Bwana anakutana naye. Safi. Eli anamkuta pale, anamwambia, mama umekunywa? Asa, baba. Tangu lini mimi nikanywa? Mimi mwenzako na mzigo na mimina kwa Bwana. Nampenda huyu kuhani Eli pamoja na mapungufu yake, lakini anamwambia mama, Bwana na akujalie. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana nataka makuhani watamke. Hana akapata mtoto wakati akiwa faraga. Pastor, wazo lako ni nini? Hata faraga yako ya usiku wa leo Bwana na akuonekanie. Katika faraga yako utakayokuwa unaweka, Wengine watakuwa wanaogopa vita mbele yao. Wengine hivi tunavyotazama sadaka ya makambi, wakiangalia majukumu ni mengi, mambo ni mengi hawajamaliza. Wakiangalia hata sadaka ya kueshaji wa kambi tu wenyewe hajafanya chochote, anawaza kwamba ataifanyaje hivi, tuitengeje na hivi. Kwa hiyo kuna majukumu ni mengi. Wengine pia wanawaza Jumamosi watatoka vipi, maana hii ni sikukuu. Wengine wanawaza kwamba watoto sasa wanarudi likizo, ada. Naomba niwaambie, vita mwachie Bwana. Wewe kaa faraga, mwambie Bwana, hoja ni nini? Nifanyeje? Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, Baba niwezeshe Mwokozi. Wachungaji, njooni na zile bahasha, tusimame hapa mbele. Nina haja nawe. Tufanye haraka kidogo. Ya nami na maonjo haya haya aumi. Yeah. Hapa pangeni mstari mmoja, mstari mmoja tu kwa haraka. Hivyo kila saa aniwe. Tuachiane nafasi ya kutosha, yaani tupangane mstari mmoja ila kwa nafasi. Wachungaji, mstari mmoja ila tuachiane nafasi za kutosha, yaani tu roll kabisa ili washiriki wapate uhuru. Ikiwa unatamani kuchukua bahasha, wewe mfate mchungaji yoyote, chukua bahasha alafu simama hapo hapo. Nafikiri nimeeleweka. Wewe mfate mchungaji yoyote, chukua bahasha alafu simama hapo mbele. Tunataka kufanya ombi maalumu jioni leo. Kama unahitaji bahasha, njoo kwa ajili ya dhabihu ya kesho ambayo tumeisema na nimeifafanua vya kutosha. Njoo mbele. Tufanye kwa haraka. Kama una mpango, changamka. Haya ni mambo ya wokovu ya mtu, mimi nasaidia tu. Yaani nashangaa wa kwanza anakuwa anatokea jangwani. Tafuta kwa mchungaji yoyote akupe bahasha. Ukishachukua usiondoke, wewe simama. Kwa hiyo wachungaji, unavutika mbele, unavutika mbele, watu wanakuja, unaenda mbele yao. Mchungaji, ehe, hivyo. Pastor, tangu nenda mbele yao sasa. Pastor Maiga, nenda mbele yao. Nenda mbele yao. Alafu kipokea bahasha wewe sogea huku mbele, angalia huku. Angalia huku. Wewe ambaye umeshapokea bahasha angalia huku. Yes, sogeni mbele sasa hivi. Ndio. Kama mume amechukua, mke unaweza ukaja naye tu. Bahasha moja, familia moja. Bahasha moja, familia moja. Kuna kitu nataka kukifanya siku ya leo. Zifikishe Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, aniwezeshe Mwokozi nakujia. Kama unahitaji bahasha usichelewe tafadhali, toka tufanye ombi. Naona kuna wachache wamesalia, ila sio ya lazima, kwa hiyo uwe na amani pia. Ila kama una mpango wa kuja basi njoo uichukue.
Na wachungaji mkishamaliza kugawa njooni hapa mbele. Mkishamaliza kugawa njooni hapa mbele, makuhani wenzangu.
Nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote.
Mkimaliza kugawa njoo hapa mbele. Wachungaji mkimaliza kugawa njoo hapa.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Wachungaji kama mmemaliza kugawa njooni hapa. Turudi hapa mbele, patie bahasha huyo. Patie bahasha.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa.
Kama maliza kugawa njoo. Ile pale anahitaji bahasha.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Wapatieni hao watoto wa Mungu. Watu wa Kibada. Watu wa Kibada. Watu wa Kibada. Watu wa Kibada. Mtumainieni Yesu. Watu wa Kibada, mtumainieni Yesu. Nasema watu wa Kibada, mtumainieni Yesu. Ninaomba msifanye zoezi hili kwa mzaha usiku wa leo. Ninaomba. Ninawaomba sana. Isiwepo familia inayotoa haijaomba. Nawaomba usifanye kwa mzaha. Usifanye kwa mzaha. Najua ninachokiongea. Makambi mengi nilipofika tumefanya program kama hizi. Najua kinachotokea. Zipo familia ambao badala wenzao wanakwea kuchota baraka kwa sababu ya mzaha wao na kutokuwa serious na mambo matakatifu, wamechuma majanga. Ninawaombea msiwe watu wa hivyo. Kuweni serious. Mambo serious unakuwa serious. Kwa niwaombe msifanye kwa mzaha. Msifanye kwa mzaha. Lakini la pili, sio tu habari ya sadaka. Tafadhali weka maombi yako serious ambayo unataka kuyaleta hapa kesho. Fanya kwa userious. Alafu fanya kwa imani. Unajua hatuwezi kuwa na moto wa kumtumaini Bwana halafu tusikuzwe imani zetu kumtumaini Bwana. Natamani Mungu atupe uzoefu. Na nitawaambia kesho kwa nini ni vizuri kujifunza kumtumaini Bwana. Lakini natamani Mungu atupitishe kwenye uzoefu wa imani. Angalau kidogo tuanze test kwamba hivi inakuwaje tunapoishi kwa imani. Wachungaji wenzangu, tunapoinua mkono wetu juu, mkono wa kulia, nataka kuomba. Baba mwema, mfalme wetu na mwokozi wetu, tumelielekeza kutano hili kutafakari kwa kina na kwa maombi juu ya dhabihu ya shukurani ya kambi la mwaka 2025. Tumetamani isiwe sadaka ya mazoea. Mtu anasemaga tu, mimi nitatoa milioni 1, nitaweka milioni 2, nitatoa milioni 4. Tunataka hiyo sadaka inayoambatana na maombi na mafungamo ya agano, lakini pia yenye tafakari na yenye uongozi wa kimungu. Hata kutoa sadaka ili kutimiza tu malengo ya kambi la Kibada, hapana. Nataka kutoa sadaka ambayo hata kama ili kambi likiwa la mwisho, tujisikie amani ya kwamba kwa miaka hiyo, kwa mwaka ulioisha, tulimshukuru Bwana kwa vile anavyotaka. Baba, ninaomba asiwepo familia inayofanya mzaha.
Kila familia iwe serious. Maana ninaelewa ya kwamba pengine mzaha ukiwepo waweza kusababisha kitu ili watu wako wakujue. Siwaombei hilo watu wa Kibada. Ninaomba Mungu waongoze katika dhabihu ile. Sisi makuhani tumeonyesha mikono yetu sio tu ishara ya kubariki. Tunaomba tangu usiku wa leo tuweke wakfu. Mikono yetu kesho tutashika wacha Mungu wako hawa tukiwapokea kwa safari yao ya mwaka mzima kwa dhabihu zao. Ninaomba takasa mikono yetu. Usiku wa leo takasa fahamu zetu, ili tutakapowatamkia baraka hata wao wawe na sadikisho ndani ya nafsi yao ya kwamba nimebarikiwa na Bwana. Baba, usiku wa leo tunaomba kila familia itakayokuuliza, naomba wawe na uthibitisho ya kwamba hili ndilo Bwana alisemalo. Na watakapokuja wawe na amani kwamba Bwana tulimuuliza na Bwana hichi ndicho alichotubariki na hichi ndicho alichosema tumletee, ambacho hata wao mioyo yao tukiwatangazia baraka watajisikia amani, na kweli ndani ya mioyo yao kutakuwa na baraka. Lakini Bwana, usiku wa leo tunaomba hivi, kama ulivyomtokea Joshua kumhakikishia kwamba vita utapigana, naomba usiku wa leo utitokeze kwetu ukituambia kesho utatupigania, kwamba vita vyetu mwaka unaoanza utatupigania. Kuna watu hawajui mambo fulani ni vita kwenye maisha yao. Baba, ninaomba wakuamini kwamba utawapigania. Lakini jambo la pili Bwana, ninakuomba na ninakusihi tusaidie kwa unyenyekevu. Kuna wengine utatuongoza sadaka kubwa mno hata zitatustua sisi wenyewe. Tusaidie kwa unyenyekevu. Wengine utatupa vitu vikubwa mno, tusaidie kunyenyekea. Baba, tunaomba tabia hii ya unyenyekevu iwe tabia yetu Kibada, iwe tabia ya kila mcha Mungu aliyehudhuria mahali hapa. Alafu mwisho ninakuomba Mungu, tukitengeneza faraga za kuongea na wewe, tokeza utusaidie. Tokeza utuambie mambo makubwa mpaka tutoke tukisema ya kwamba kweli nimekutana na Mungu tulipokuwa wawili. Asante Mungu kwa kutano la usiku wa leo. Sasa tunaondoka hapa, acha twende kwa amani yako. Bado lakini kuna mahitaji ya kuendesha kambi hili. Ninaomba Roho yule atakayewagusa katika dhabihu ya shukurani awaelekeze pia katika sadaka maalumu ya kutegemeza kambi lao, ili wasimalize kambi kwa madeni. Hii ni sikukuu, kila kitu kiende kwa ushwari, kwa utukufu wa jina lako. Utawaongoza hata baadhi ya washiriki wanasema, jamani wazee, niambieni kimepungua nini katika kambi hili? Nataka na mimi nimalize kwa habari hii. Nataka na mimi nimalize kwa alama. Tuwe na kambi la ushindi kunalomtukuza Mungu wa mbinguni. Baba, tunatoka, toka pamoja nasi. Neema yako na itufunike. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu. Amina. Amina. Enendeni kwa amani ya Bwana. Kama kuna mtu atakuwa ameikosa bahasha,